Karibu msikilizaji katika sehemu ya kwanza ya msimu wa tatu wa simulizi yetu nzuri iitwayo Mshangao. Tulipokuwa tumeishia katika sehemu iliyopita ni pale ambapo Agent Kai na Rebecca walikuwa wamefanikiwa kufika katika ile nyumba ambayo iliaminika kwamba ndiko walikuwa wamehifadhiwa na sayansi pamoja na makachelo wa CIA kutoka nchini Marekani. Alipofika mara pale, Agent Kai kwa kutumia mbinu za kijasusi alipanda ukuta mrefu upatao wa futi 12 akiwa anatumia magnetic gloves na akiwa na kitambaa cha reso mdomoni. Alipokuwa anafuta sehemu ilikuwa imeloana kwa mvua ambapo magnet isingeweza kufanya kazi. Pakikauka anaweka mkono, anatia mdomoni, anaweka mkono mwingine, anafuta, anaenda kwa staili kama hiyo. Mpaka alipofika juu futi 12 alikuwa yuko hoi kweli kweli. Tulikuwa tumeishia hapo msikilizaji. Walikuta nini ndani ya ile nyumba ya Rogan Puteri ndani ya mji wa Putetan? Twende pamoja kujua nini kiliendelea. Agent Kai mwite KHM Matola au KHM Musa ndo mtunzi wa simulizi yetu tamu kweli kweli itwayo Mshangao, na ndo ambaye tumekuwa naye tangu sehemu ya kwanza ya msimu wa kwanza mpaka hapa tunapokwenda kumalizia katika msimu wa tatu. Director weni niko nyuma ya mic tangu mwanzo na tokote mpaka mwisho wa simulizi, na simulizi mpya itakayofuata baadaye iitwayo Jino kwa Jino, ambapo Agent Kai anaingia kwenye misheni nyingine kali kweli kweli. Nitakujuza atakapokuwa naelekea mwishoni mwa msimu wa tatu. Tuendelee msikilizaji na burudani ya simulizi yetu. Unaambia mpaka alivyokuwa amefika juu futi 12 alikuwa hoi kweli kweli. Akajivuta na kukamata nyaya zilizozungushiwa na umeme. Gloves zake ziliweza kumsaidia isitokee hitilafu ya kupigwa na shoti ya umeme. Alibaki akiwa ameng'ania tu kwa taabu sana, kisha kama ametoa begi lake mgongoni na kuliweka juu ya ukuta. Papo hapo kama amefungua zipu ya begi na kisha kama amepekua pekua akapata prize. Hapo ulitumika ukomando hali ya juu sana uliochanganyika na uvumilivu mkubwa sana, kwa sababu kama ingelikuwa hana uzoefu wowote ule, basi kwa kutumia mkono mmoja aliyokuwa kaulazimisha kuingia kwa juu ya ukuta, basi angeweza kudondoka au hata uso wake ungeweza kugusa nyaya zile zilizokuwa zimetegwa kwa ajili ya kunasa binadamu wanaotaka kupita kupitia ukutani. Lakini yeye aliweza kutumia mkono mmoja kuzuia mwili wake usijiachie kutoka juu huku miguu ikining'inia. Prize ilipokuwa imekaa mikononi mwake vizuri, akawa ameanza kukata waya zile kwa haraka sana, na paliweza kukamilika dakika 4 tu kwa kazi ile ya kuondoa nyaya zile ili pawe salama pale juu. Jasho lilikuwa likimtoka hakulihisi kabisa, kwa sababu lilimezwa na kuzimwa lisijizilishe kutokana na matone makubwa makubwa ya mvua. Haraka akaweka prize yake kwenye mfuko wa suruali, kisha amekamata mikono yote miwili juu ya ukuta akajivuta na kushuhudia ndani ya jengo. Hapo kama ameweza kuona kwa ndani kulikuwa kuna nyumba kubwa hivi, ingawa si nyumba ya kisasa lakini ni nyumba nzuri tu, na ilikuwa iko ubavuni mwa ukuta uliojengwa hapa. Upande alikuwa amepandia Agent Kai ulikuwa ni upande wa ubavuni. Mtaalamu kwa kuwa alikuwa ametumia nguvu nyingi katika kazi aliyokuwa ametaka kuifanya, alijivuta mwili wote kisha kwa kasi akajilaza juu ya ukuta, alinyooka akavuta pumzi ya kutosha kwa akichunguza mandhari ya ndani jinsi ilivyo kiusalama upande wake. Daktari aliweza kugundua baadhi ya mambo, ikiwemo walinzi wawili ambao walikuwa hapo kwenye kibanda kilichokuwa kama kibanda cha majiko mengi ya nje yaliyokuwa yamejengwa katika nyumba nyingi sana. Moshi wa sigara kubwa ni bangi ulimfikia mpaka pale juu alipo na kumpa jibu kwamba pale kuna watu ambao kimtazamo na uelewa wake alitambua kwamba watu hawa ni walinzi, na sauti zao akiwa wanaongea kwa lugha ya Kibahasa zilikuwa zikijirudia kwa aina mbili tu za tofauti, na ilimaanisha kwamba watu hao walikuwa wawili tu wakibadilishana mawazo au kuongea kuhusu jambo fulani la kufurahisha huku wakivuta bangi. Baada ya kutenda kuhakikisha kwamba anarudiwa na nguvu zake jinsi zilivyo, alivuta begi lake lililokuwa liko kwa juu ya kichwa chake ukutani, au tuseme kwa pembeni yake, akalileta mkononi. Tayari alishajua ni ngumu kwa Rebecca kupita. Unanisikia Rebecca? Akanong'ona Agent Kai baada ya kuinua mkono wake wenye sana kuusogeza mdomoni mwake ili apate kuongea. Na kusikia boss, akajibu Rebecca. Zunguka kwa mbele, nitaenda kufungulia geti la utavumilia kidogo nisafishe njia kwanza, kisha nitakujulisha usogee getini nikiwa tayari nimeona kwamba kupo safi. Sawa boss, na pole sana, nimeona ulivyokuwa unapata taabu kuupanda ukuta wa uliokuwa umeloa maji. Shukrani sana kwa sababu nilikuwa najiuliza, oh my god, nitapandaje na mimi? Asante sana. Asante sana, kazi zetu hizi mrembo. Waliongea kwa kiangaliana kwa Kai kutizama kutokea kwa juu, kwa Rebecca akitazama kuelekea macho yake huko juu. Kazi njema, akaongea Rebecca. Nawe pia, USA first. Msikilizaji, bado tuko ndani ya Putatan District, Sabaha, Malaysia. Fundi mtaalamu Agent Kai au marafiki zake walio karibu zaidi kwake walipenda kumuita The Soul Cat, kwa Kiswahili lugha yetu adhimu yenye ladha tamu Ikimaanisha kwamba nyayo za paka, na ilitokana na uwezo wake mkubwa wa kunyapia mambo ya kunyata, lakini mnyato uliokuwa na kasi nzito mno. Akiwa bado juu ya ukuta, baada ya macho yake yaliyokuwa yapo kwenye miwani kushuhudia Miss Rebecca akiondoka kuelekea kwa mbele lilipo geti kuu la kuingilia kwenye jumba hili, yeye akarudisha macho yake ndani kisha akaangalia chini anapoweza kutua kutokea kwa juu. Alipomaliza kuangalia vizuri, akaangalia kule kwenye jengo husika ambako ni kama kulikuwa kimya sana. Ni mapazia makubwa katika kila dirisha na taa zilizokuwa zinawaka kutokea kwa ndani. Dakika mbili aliona tayari kashahakikisha kwamba kuko sawa. Alijiachia kutoka juu futi 12, miguu ikaelekea mahali alipokuwa amepanga ndipo ataenda kutua. Ni kama kipepeo fulani hivi, miguu ikatua pale pale alipokuwa ametarajia, na papo hapo kama kawaida yake anapotoa katika miruko kama hii alijiviringisha kitaalam sana kama taili, mviringisho uliokuwa umemfikisha mpaka kwenye usawa wa kibanda alichokuwa amesikia watu walikuwa wanaongea huku wakiwa wanapata starehe yao ya uvutaji. Hapo Agent Kai akashukuru sana. Mvua iliyokuwa inapiga kwa sifa bila hata kupumzika, yani wa spidi ikipungua ni wa tena. Kama masika basi ilikuwa ni kiboko kwa kweli. Mzee wa kunyapia akiwa kainama aliongeza umakini mkubwa akinyata kuelekea mahali alipoona kwamba atawaona wanaoendelea na stori zao. Harufu ya bangi iliongezeka sana kila alipokuwa anasogea, na mara akawa amewaona, na walikuwa wawili kama alivyokuwa ametarajia wakati yupo juu ukutani. Hapo mtaalamu alichoma bastola kutoka kwenye mfuko wa suruali yake aina ya Timberland aliyokuwa amevaa pale pale, akawa amefunga kiwambo cha kuzuia sauti. Hakuwa ametaka kupoteza muda kabisa juu ya hawa, alikuwa anataka kubalance muda na ule alikuwa amepanga na Rebecca kwamba ataenda kumfungulia geti. Alipomaliza kufunga kiwambo chake tu toka pale alipokuwa amejibanza, akamlenga aliyekuwa amemgeuzia mgongo katika kichwa chake, kisha risasi mbili za kufyatuka kwa mpigo jinako inafuatana zikawa zimepasua kichwa yule mtu na kumfanya adondokee kwenye mapaja ya mwenzake ambaye alikuwa anaongea naye, ambaye naye alipatwa na mshtuko mkubwa sana mpaka sigara yake kubwa, yani bangi aliyokuwa akivuta kwa madaha, ilimponyoka mdomoni. Akataka kupiga kelele lakini hakufanikiwa, kwa naye pia risasi katika paji la uso pale chini ya sigida inayokaa, kwa Waislamu wanajua, ilimkatizia shauku yake ya kutaka kupanua kinywa chake na kurushwa nyuma na kudondokea kwenye ukuta wa kibanda kile cha mabati. Na laiti kusingelikuwa kuna mvua basi kishindo kile kingeweza kusikika kwa waliokuwa wako ndani, au kama kuna wengine sehemu hizi zinazozunguka nyumba hii. Hapa kazi ikawa imeisha kwa staili. Walinzi wale waliokuwa wa kila burudani ya kuvuta bangi na sigara walibaki majina tu na mili isiyokuwa na uwezo tena wa kufanya chochote kile. Damu zikiwa zimetapakaa kibandani kama machinjio ya mbuzi. Binadamu mwenye minyapio ya paka alitembea kwa kasi akiwa anakanyaga madimbu ya maji yaliyokuwa yapo katika ardhi iliyokuwa imejengewa vitofali ambavyo waga vinatandikwa chini katika nyumba nyingi zinazojengwa. Akaenda sambamba na kuta ya nyumba kisha akawa ametambaa na kuta ile hadi lilipo dirisha la kwanza, akaanza kuchungulia ndani. Upepo mkali uliokuwa ukipuliza ulifanikiwa kusaidia macho yake kuona ndani japo kwa kidogo sana, na kugundua pale ni sebule, tena sebule ambayo ilikuwa ni pana yenye fenicha za kisasa sana, tofauti na muonekano wa nyumba ambao ulikuwa ukionekanika ni nyumba ya kawaida tu kwa nje, ikiwa na madirisha na vioo vilivyokuwa vimeunganishwa aluminium. Hakuendelea kuganda pale, aliamua kuzunguka nyumba ile kote akiwa na dhumuni la kuchungulia kila dirisha kuona ataona nini kwa ndani. Madirisha ya nyuma kabisa katika chumba cha mwisho aliweza kumuona mwanamke wa makamo akiwa amekaa katika sofa la mtu mmoja anakunywa mvinyo ambao kwa mara moja hakuweza kutambua ni mvinyo aina gani. Agent Kai akatulia akimtizama yule mama kwa umakini sana. Taratibu picha yake ikaanza kumjia, ingawa alikuwa ameachia upande wa kulia wa uso, hivyo hakuweza kusoma vizuri uso, ingawa picha ilikuwa inakuja kwa mbali sana. Maamuzi ya kazi akamjia, akakwaruza dirisha kimlio ambacho kilimfanya mwanamama yule kugeuka dirishani, na kweli mlio ukamfanya mwanamama yule kugeuza uso wake upande wa dirisha, ingawa hakuwa ameogopa na ameona ni kawaida tu. Agent Kai akiwa amejificha uzuri kwenye kona ya dirisha aliweza kuiona sura ile vizuri, na tabasamu la ndani likasikika ndani ya vilindi vyake vya furaha. Alikumbuka picha mwanamke aliyokuwa kaiona PGB headquarters. Alikuwa ni makamu wa mwenyekiti wa kampuni ile inayomilikiwa na Mr. Rogan Puteli. Agent Kai akakumbuka mtu huyu anaitwa Bizahara Rogan, na hapo akakumbuka pia ile namba ya simu aliyokuwa ametaka kujua jina la aliyekuwa amesajili na kujibiwa kwamba anaitwa Zahara Muhsin Rafsanjan. Tabasamu pana likajipambanua ndani ya uso wa Agent Kai. Matumaini tele yakawa yamejaa moyoni mwake kuwa hawajakosea nyumba. Hapa ikawa tayari mtaalamu amehakikisha kwamba uko sahihi kabisa kuvamia hii nyumba, maana hakuna kitu ambacho Kingemuuma kama angelikuwa amekosea kuua wale watu wasiokuwa na hatia, walinzi waliokuwa wakipata burudani ya bangi. Lakini sasa ushahidi ulionyesha kwamba ni kweli hii ndio nyumba sahihi waliokuwa wakiitafuta, na hata kama hajawaona watu wengine basi kuingia ndani ya nyumba hii ndipo majibu yangelikuwa ni sahihi kwao. Aliondoka pale akapita baraza ya nyuma ya nyumba hii, kisha akamesogea kuipita baraza ile na hatua ikamfikisha dirisha ambalo lilikuwa linafuata, ambalo kwa nyuma yake kulikuwa kuna garden nzuri sana na swimming pool iliyokuwa imechukua eneo kubwa la nyumba hii hapa. Dirisha lile halikuwa na mtu kwa ndani licha ya kuwa dalili ilikuwa ni chumba cha mtu. Hakutaka kupoteza muda kwani hakuhitaji hilo, akawa ametambaa sambamba na ukuta hadi kwenye kona ya nyumba ambapo alipochungulia tu akaona kitu ambacho kwa kawaida kwake huwaga hapendi kukutana nacho, mbwa. Walikuwa wamejikunyata na kujificha mvua mbwa wale katika maegesho ya magari iliyokuwa imezekwa kwa turubai la nailoni, maegesho iliyokuwa na gari zipatazo tatu za kawaida na nyingine za abiria aina ya Costa, na ndipo mbwa wale wapatao watatu walikuwa wamekaa kwa chini eneo moja. Nafikiri walikuwa na nia ya kuweza kupeana joto kutokana na baridi iliyokuwa inaletwa na mvua. Katika akili ya Agent Kai huwaga naamini ni bora kukutana na binadamu 10 kuliko mbwa wawili au watatu kuendelea mbele huko. Mbwa ana uwezo wa kunusa harufu ya binadamu asiyehusika na eneo husika, pia wanajua kila sura ambayo ni sura ya kigeni katika eneo husika. Hivyo kwake yeye mbwa asiyemfuga yeye na aliye kwa ajili ya ulinzi wa eneo ambalo yeye ana shida nalo, kwake yeye walikuwa ni maadui wakubwa sana, na hakuwa anapenda hata mara moja kuwachelewesha. Kama anayo silaha inaweza kuwafikia kwa urahisi kama bunduki au bastora na hata visu, akiwa kwa ukaribu basi vilikuwa vinatumika yeye kuweza kumaliza kazi. Akaangalia upepo ulivyokuwa unavuma kila mara na kufanya baadhi ya vitu vilivyokuwa vyepesi kusukwasukwa na upepo huo wapi unaelekea. Na uzuri alikuwa ameweza kungamua kwa haraka upepo unavuma kuelekea kule walipokuwa wale mbwa kutokea alipo yeye kwenye kona ya nyumba. Baada ya kungamua hilo kwa usahihi mkubwa sana, kanyata kuvuka kwenda usawa wa gari la kwanza katika magari yaliyokuwa yamejipanga pale. Aliweza kusogea hadi karibu kabisa na walipo mbwa wale na akawa anawachungulia kwenye pembe ya gari aina ya Costa, akitazama ni vipi anaweza kuwashambulia bila kushtua walio ndani. Macho pia yalikuwa akifanya kazi ya kusaili sehemu zingine, na ndipo aliona kitu kama nguo hivi, akavuta uso wake vizuri kujitokeza. Hapa akagundua kwamba mbele ya nyumba kwa barazani kuna mtu ambaye alikuwa amekaa juu ya kiambazi cha baraza ya mbele ya nyumba hii na akiwa kavaa koti kubwa la mvua. Akili kamjuza kwamba yule ni mlinzi wa mbele wa eneo la nyumba hii. Macho yalirudi walipo wale mbwa ambao hawakuwa na habari kuwa kuna mtu yupo karibu yao. Kwa uwezo wao wa kunusa kawaweza kwa unapotokea upepo. Alitoa bastola ingine mfukoni, kisha ambapo hapo amefunga kiombo cha kuzuia sauti. Taratibu alihakikisha kitendo kile hakiwashtui mbwa wale wala kiumbe kingine chochote kile. Alhamdulillah, mvua ilisaidia sana kunyesha kwake kwa nguvu, ikisababisha kusikika kelele ya mvua zaidi ya vitu vingine. Baada ya bastola mbili kuwa kwenye mikono yake, alitokeza mikono yake kwa uzuri, kisha midomo ya bastola ikatoa baruti yake iliyochanganyika na mwanga wa kama kiberiti cha gesi hivi kilichokuwa kimewashwa na kuzimwa. Ilimaanisha risasi kadhaa zilikuwa zimeluka kwa kufuatana kuwashambulia na kuwachakaza mbwa wale eneo za kila kichwa cha mmoja wao. Wote walikata roho bila kutoa kelele wowote ule zaidi ya mikia yao tu kusukwa sukwa huku na huko. Kidume kikawa na amani sasa. Akatokeza na kuanza kunyata kuelekea mbele ya baraza iliyokuwa mbele ya nyumba ambako kuna mtu aliyekuwa amempa mgongo akiwa kavaa koti kubwa la mvua, licha ya kuwa yuko barazani ambako mvua haifiki kwa kuwa na paa kubwa iliyokuwa imefunikwa kwa zege juu ikinakishiwa na nguzo kubwa za simenti. Mnyapio ule ulimsogeza kwa ukaribu hatua kama 4 kutoka alipo jamaa yule, na alipokuwa amechungulia vizuri zaidi akamwona jamaa anachezea simu yake ya smartphone, huku pembeni yake ikiwepo bunduki aina ya shotgun. Agent Kai alichomoa kisu kikubwa akakikamatia vizuri mkono wake wa kushoto ambao ndio mkono wake uliokuwa na nguvu zaidi. Akaanza hatua za kunyata kusogelea, lakini alipokuwa amekaribia aliona kuna mtu mwingine upande wa pili wa baraza naye akiwa busy na simu yake. Hapo mtaalamu akaufyata na kuinama chini, kisha kama amenyata mpaka chini ya mtu huyo alikuwa amempa mgongo na matako, huku miguu yake akiwa kaining'iniza kwa ndani ya baraza. Fundi alitoa bastola lake na kuiweka mkono wa kushoto na kisha kisu kikahamia mkono wa kulia, na haraka bila hata kujiuliza sana aliinuka kwa kasi na kumkaba roba ya shingo kwa mkono mmoja huyu aliyekuwa amempa mgongo, kisha bastola ile kwa mkono wa kushoto kama amefyatua risasi mbili, moja ikapiga kichwa kwa mbele cha yule mtu ambaye alikuwa yuko upande wa pili, kisha ingine ikamtwanga kichwani Na kumrusha nje ya baraza yule mtu, na kabla hajatua ardhini uhai ulikuwa umeshamtoka. Shughuli kwa aliyekuwa amepigwa kabali ya shingo kwa mkono wa kulia mpaka pumzi ilikuwa inagoma kutoka na hata kupiga kelele alikuwa ameshindwa, akabaki akiwa na kukuruka tu kwa nguvu, lakini Agent Kai alizidisha kwa nguvu kumbana na kusababisha minyo mkubwa sana shingoni. Na kila alivyokuwa anakukuruka ndivyo alivyokuwa anazidisha maumivu, na taratibu akaanza kusalimu amri na akawa anakamata mkono wa mtaalamu uliokuwa umemkamatia shingo ili kuutoa, na hapo Agent Kai akadondosha bastola yake chini. Kisha mkono wa kushoto ukaongezeka kwa kuzungusha kichwa cha jamaa kwa nguvu mpaka shingo ikakubali amri na kuvunjika. Jamaa uhai ukamtoka kwa staili hii ya kunyongwa kwa mkono. Mtaalamu akakota bastola kisha kama kamata juu ya kiambazo cha baraza, akajivuta juu kwa staili ya kipekee sana na kujikuta yupo ndani ya baraza husika. Aliwasachi maiti wale kwa kila mmoja kwa zamu na kufanikiwa kupata funguo katika mmoja kati ya mfuko wa suruali ambaye alikuwa ameuliwa kuvunja shingo. Funguo aliweza kuitambua itakuwa ni ya geti. Rebecca, Rebecca akaongea akiwa kainua saa aliyokuwa amevaa mkononi akisogeza ulipo mdomo. Saa ambayo ilikuwa na kifaa kilichounganishwa na kifaa alichokuwa amekivaa masikioni yeye na hata Rebecca pia. Na kupata bosi. Rebecca kajibu, upo getini? Ndio bosi. Nishasafisha. Sogea getini na kuja kufungua na angalia kwanza kama kuna kamera hapa za mbele ya nyumba. Alijitokeza kwa kuiba akitazama eneo la juu la baraza, na baada ya muda ni kweli aliona kamera ambayo ilikuwa ipo kwenye kona ya mwisho kabisa ya nyumba na inaonyesha inachukua matukio yanayotokea getini kwa mtu anayeingia. Rebecca, kuna kamera hapa inachukua matukio ya getini. Hebu nipe dakika mbili niifanyie mambo hapa kisha nitakufungulia geti. Akaongea huku tayari begi lake alikuwa akaliweka chini na kufungua zipu na kutoa kifaa chake kiitwacho New Intelligence Drone. Alifanya mambo kwa haraka sana na kukiseti kifaa hiki, kisha akakiongoza kukitambariza kishuke kutoka barazani kwa tahadhari sana. Kisitoki kwa mita angalau 2 kutoka ukutani kwa kasi. Alikuwa amekiongoza hadi usawa uliokuonyesha kwamba usawa ulionyesha ni usawa ulipo ile kamera ya CCTV kwa juu ya nyumba baada ya paa ya baraza. Akacheza kidogo na vitufe kadhaa, kifaa kikaanza kupanda ukutani mpaka ilipo CCTV kamera. Hapo kilisimama, kisha ikaizungusha ile kamera na kuja kwa juu yake. Kama kawaida, kimkebe fulani hivi kilichokuwa kipo pembeni kama kimefunguka na kutoa nailoni nyepesi yenye kazi maalumu ikajifyatua na kuizunguka jicho la kamera, na baada ya dakika moja tu kikaanza balaa lake la kurekodi kumbukumbu za pale getini mpaka memory card yake ya 1GB ilipokuwa imejaa na kumjulisha Agent Kai kwamba pale alikuwa mchezo done. Jamaa akatabasamu na kuja kufungulia mrembo. Akaongea kana kwamba anaongea na saa yake ya mkononi, kumbe anaongea na Miss Rebecca Smith. Sawa bosi, maana mvua inanichapa hapa mpaka nahisi kuumwa ese. Na nilivyopooza hapa bila kashikashi hotelini nitaganda. Subiri mpendwa. Akasema kisha kama ameanza kufungua mlango mdogo ambao ulikuwa kwa upande wa kulia wa geti kula kuingilia kwenye ua wa nyumba hii. Funguo ilikubali bila ubishi na Rebecca kama ameingia kwa kasi huku macho yake akipepesa huku na huko kama mwizi kibaka wa kike. Uegeshe tu likibumbuluka tunayeyuka hapa kama majini. Akasema Agent Kai kwa kitabasamu kana kwamba wanaingia kwenye jengo la sherehe. Kwa hili tabasamu lako na ninavyojua kujua kwa siku hizi mbili utakuwa ushatawanya maubongo ya watu kwa kiasi cha kutosha. Akaingiza maneno ya Rebecca huku kinywa chake kikiwa kimechanua tabasamu pana. Wewe nawe kwa macho ya umbea tu. Umeona mwili huu tu nafikiri kwamba eti nimesambaza mabongo ovyo ovyo nyumba nzima. Mpaka sasa sijagundua kama kuna watu wengi humu ndani kwa sababu nime izunguka tu nyumba yote. Katika ile chumba choko nimekilia chabo kupitia madirisha nimemuona mtu mmoja tu, mke wa Mr. Logan, katika chumba cha mwisho kabisa. Kwa hiyo kuna uwezekano akina Logan hapo hapa. Sijawahi kudanganywa kiwepesi na hisia zangu. Acha tuingie ndani tutaona inakuwaje, lakini imani yangu inaniambia kwamba gari nilizoziona zina jambo litakalokuwa limetupa majibu kwa nini ziko hapa. Ziko wapi hizo gari? Upande wa pili ukizunguka baraza hilo hapo tuliopo. Ipo Costa ambayo naamini ipo kwa ajili ya kazi maalumu, maana kwa ubavuni imeandikwa Puta Tours. Gari ya utalii kuwepo hapa naunganisha na zile sailing boat pamoja na boti za kifahari iliyokuwa imetumika kuwasafirisha akina Logan za kampuni ya Ampang Fish Sales. Linakuja jibu fulani ambalo lipo ndani ya nyumba hii. Majasusi hawa walikuwa wakielekezana wakiwa wamekaa pembe moja iliyo karibu na kona ambayo ilikuwa katika kiambazo cha baraza ile. Wakati huo huo walikuwa wanachungulia ndani kupitia dirishani na macho yalikuwa yameweza kukutana na sebule yenye fenicha kadhaa za kisasa kweli kweli. Utulivu unatisha sana ise, akaongea Rebecca.
Kazi yenyewe tunayoifanya inatisha au haikutishi? Agent Kai kama kawaida yake kama ameongea kimasiara. Naomba nitangulie ndani maana ukianza utani wako hapa tupo kwenye userious hapa. Unanifanya nizidi kusikia baridi wakati na mimi na hamu. Akaongea Rebecca huko akijitahidi kujizuia kutabasamu. Una hamu? Akahoji kinafiki mwanaume. Hamu ndio ya kuchemka chemka kidogo, si hamu nyingine bana. Funguo za kazi unazo? Haraka sana kabadilisha maongezi na kumfanya Rebecca tabasamu. Nipe basi. Una hamu wakati unataka funguo za kazi. Subiri tumalize kazi shemeji. Akakutoa hizo hamu zote sawa. Akaingiza utani tena. Umesikia kama nyayo? Mara Rebecca kama amenong'ona kwa sauti ya chini kabisa. Ndio hata mimi nimesikia hivyo. Hebu tuombe asite majina ya marehemu aje kimya kimya tu hivyo. Agent Kai akajibu kwa kunong'ona, kisha wote kama wameambiana wakawa wametoa bastola zao kutoka sehemu salama walipohifadhi silaha zao. Pazia lilikuwa limejiachia sehemu kidogo sana, na ndio kila mmoja kwa upande wake alikuwa anatumia kisehemu hicho kula chabo pale sebleni. Korido moja alikuwa ametokea mwanaume ambaye kwa kiasili alionekana ni Muhindi ambaye alikuwa na mbavu kidogo, ikimaanisha kwamba ni mtu wa mazoezi aliyekuwa amekata miaka kwa ukadilio uliokuwa unafukuzia miaka 60 au kupita kabisa, ila mazoezi alikuwa anamlinda asionekanike kama ana umri huo. Jioni ya magharibi alikuwa kavaa prova nzito sana ya kuzuia baridi na pensi, yani kaptula aina ya jeans. Mkononi alikuwa akikamatia simu akibonyeza bonyeza. Alikwenda kwenye moja kati ya sofa lililomo katika sebule ile pana na kujibweteka hapo mwili wake kwa kujitupia tu kama mzigo, raha mustarehe. Na mara akaanza kuongea kwa simu kwa lugha ya Kihindi anachanganya na Kiingereza. Maongezi alikuwa akiongea mtu yule, Agent Kai na Rebecca hawakuweza kuyasikia kwa uzuri kwa sababu alikuwa akiongea kwa sauti ndogo sana isiyoweza kupita katika vioo vya madirisha. Itabidi huyu ndio awe chanzo chetu cha kuingia humu ndani, Agent Kai akanong'ona. Na kusikiliza mkuu, lete tu njia nitaifuata. Rebecca akaongea. Sawa, subiri. Kwa hatua za kunyata, mtaalamu komando Agent Kai alisogea hadi mwisho wa baraza ambako kuna maiti ya yule mtu aliyekuwa amemkaba mpaka kumuua. Alinamia ile maiti kama amevua koti kubwa ambalo alilokuwa kavaa yule marehemu, kisha kama alivaa yeye juu ya nguo alizokuwa amevaa. Akapiga hatua moja mbele akaokota kofia aina ya pama ambayo nayo pia alikuwa kavaa marehemu yule kabla hajavamiwa kwa kabali ya ukweli iliyompelekea kifo chake. Na pia akaivaa kisha aligeuza kwa mwendo ule wa mnyato hadi alipo mrembo Rebecca. Nagonga mlango kama mlinzi wao. Tulia hapo hapo. Alimnong'oneza sikioni na pia alama ligumba ikamefuata kwa pande zote. Alisogea hadi lango kuu la kuingilia katika nyumba hii ambapo upo papo hapo barazani kwa katikati. Gongo gongo, aligonga mlango ule. Wakati huo Rebecca alikuwa akiendelea kuchungulia pale pale dirishani alipokuwa amemwona mtu yule akiwa ameshtuka, kisha akajiweka sawa na kuinuka kutoka sofani alipokuwa amekaa na taratibu kama hataki vile akaenda ulipo mlango na kuchungulia katika tundu dogo hivi lenye kioo chenye lenzi inayomvuta mtu anayegonga mlango kwa nje. Kwa haraka aliweza kuona mavazi ambayo alikuwa akiyajua yamevaliwa na nani, na akashawishika kufungua mlango bila kujua kama ni mtego maridhawa. Ile anatokeza tu pua baada ya kufungua mlango alikutana na mkono uliokuwa umenyooka barabara ukiwa umekamata bastola ikielekeza usoni mwake. Mshtuko uliochanganyika na mshangao ulikumba sura ya mfunguaji mlango. Akataka kupanua mdomo. Usipanue mdomo wako chafu na ukikaidi tu na pasua kichwa kwa risasi. Onyo kali likapenya kwenye masikio yake. Baba jitu zima pande la mtu likaufyata huku kichwani mwake likijiuliza maswali lukuki yasiyokuwa na majibu. Ishara ya kulazimisha kurudi nyuma ilimfanya jibaba arudi nyuma kinyume nyume, na wakati huo Miss Rebecca naye akawa amekuja akaingia kupitia mlangoni akiwa na bastola lake mkononi, macho kayatupa huku na huko. Kumbukumbu za Agent Kai zilikimbia kwa kasi ndani ya sehemu yake ya kazi na kupata majibu. Huyu mtu alishawahi kuona sura yake kule TP Lodge na ndiye aliyeondoka na ule msafara wa kwanza uliopanda gari iliyokuwa imeendeshwa na marehemu Ari Abubakar, akiwemo Mrs. Zahra Rogan, Mr. Rogan mwenyewe na Mr. Chen Ho na wengineo. Wako wapi wenzako? Akampachika swali baada ya kumrudisha nyuma alinapo sofa la kwanza, huku Rebecca akiwa kashika hatamu ya kuweka ulinzi kwenye korido inayotoka vyumbani kuja pale sebleni. Niko mwenyewe tu ndani, akajibu kwa sauti iliyokuwa imeshiba ujeuri, huku akimtizama Agent Kai toka juu mpaka chini kana kwamba askari anayemfanyia usaili wa kimwili mtu aliyekuwa amepewa amri kwamba amkamate. Unaweka na jibu lako? Swali jingine likamwangukia huku mtaalamu akitoa kofia na pama kutoka kichwani kwa amevaa. Nguo zake bado zilikuwa zinavuja maji na kusababisha msambao wa maji katika zulia zuri la rangi nyekundu iliyokuwa liko pale sebuleni.
Mwanaume huyu alinyamaza tu na kujibu kitu, ingawa alionyesha kushtuka kwa siri baada ya Agent Kai kutoa kofia ile kichwani na yeye kuiona sura ya mhusika. Naitwa Agent Kai Hamis kutoka CIA. Mimi ni special agent kutoka ofisi ya makamu wa rais wa Marekani. Mimi ni mtu ninayependa sana masihara, lakini si kazini. Masihara yangu yapo ninapokuwa sipo kazini. Hapa nilipo nipo kazini, au rais ukisema kwamba tupo kazini, maana naamini wewe pia upo kazini na yule mlembo pia yupo kazini. Tafadhali tambua sijaja picnic hapa katika nyumba hii. Naomba unijibu kwa usahihi ninachokuwa nakuuliza, kwa sababu tayari najua kwamba hauko mwenyewe ndani. Agent Kai ametoa maneno mfululizo, uso wake ukiwa hapo kikazi zaidi, maana mara jamaa sura anapokuwa yupo kazini aisee, sehemu ya hatari huaga sura tofauti kabisa na ile ambayo unaweza kumkuta nayo wakati akiwa ananyapia nyapia jambo mtaani huko. Kijana, umejitambulisha kwangu, sijui unaitwa nani huko, wakati mimi sijaona kama uko sahihi kujitambulisha hivyo, wakati umeingia hapa baada ya kugonga kistaarabu tu ukinilagai kama ni mlinzi wangu. Nikaa nimekufungulia mlango na kutana na bastola, kisha maneno mengi sana tena yasiyokuwa na stara, kama vile mko mmevamia nyumba yangu bila stara. Na kuomba tusitishane kabisa, kwa sababu mimi siogopi vitisho vyako, na ninashangaa kwa nini mmenivamia muda huu wakati wa usiku hapa kwangu na kuanza moja kwa moja kuniuliza hicho unachoniuliza. Sikia mzee, sijaja kukutishia mbwa kama wewe. Ninachoomba ujibu maswali yangu ni hivyo tu. Na sivyo nikiona nipotezea muda na kupeleka sehemu sahihi muda so mrefu. Humu ndani kuna mwanamke nimemuona chumba cha mwisho kabisa kushoto ya hapa tulipo. Unasemaje uko mwenyewe? Wakati nimemuona huyo mwanamke. Kwa sauti yenye ukali Agent Kai ameongea, kisha kametoa koti alilokuwa amevaa kwa kasi sana. Ilikuwa ni koti la marehemu aliyokuwa amemkaba kabali takatifu iliyotoa nauli ya kuzimu. Mwanamke nilimuona ni mke wangu. Haraka nijibu kwa kudanganya. Nitakuumiza na kuonya wewe mzee, niachie ushoga wako hapa. Nitakuumiza sasa hivi, mimi sio shoga mwenzio, mjinga wewe. Mrs. Zara Logan ni makamu mwenyekiti wa kampuni yenu ya wahalifu, ni mke wa Mr. Logan Puteli. Sasa toka lini mwanamke wa Logan Puteli kama mwanamke wako? Agent Kai ameongea sauti hapa akiwa kaikusanya hasira za kutosha na matusi yalimtoka ili kumkera mtu aliyekuwa anamuhoji. Mtu huyu ni Mr. Nawazi Patrashi, mtu anayeaminiwa sana na mheshimiwa sana na Mr. Logan Puteli. Alikuwa ametoka sebleni ili aongee na mke wake ambaye pamoja na familia yake walikuwa wako katika treni ya umeme iliyokuwa ikiwasafirisha kutoka Kuala Lumpur kuelekea Sarawak kwa maelekezo ya Nawazi mwenyewe. Aliwacha wenzake huko chini ilipo floor iliyokuwa imejengwa kama handaki ambako wote ndipo walipo huko, wakiwemo mateka waliokuwa wametafutwa kwa udi na uvumba na taifa la Marekani kwa kuwa ni raia wao wasiokuwa na hatia wanaoshikiliwa bila kujua kwa nini wanashikiliwa na hawa watu akina Mr. Logan wenyewe. Rebecca akiwa yuko pale kwenye kona ya korido kama amesikia watu walivyokuwa wananyata kutokea kule vyumbani ambapo kulikuwa kuna mlango wa pili kutoka pale alipokuwa yeye. Aliinua mkono wake kushoto kisha akawa amekunjua kiganja chake, akawa amekunja kwa staili ya ngumi, ikawa ni ishara ambayo Agent Kai alielewa mara moja kwamba kuna watu ambao wananyata kusogea walipo. Rebecca akaonyesha ishara nyingine ambayo ilikuwa ikimaanisha kitu kingine ambacho pia Agent Kai alikielewa mara moja, kwa kuwa ni ishara ambayo mtu yoyote yule aliye CIA lazima anazijua hizi ishara kwa kuwa zinafundishwa katika vyuo vya mafunzo vinavyomilikiwa na CIA. Kilichofuata, mrembo machachari Rebecca Smith alirudi nyuma na kwenda kujificha nyuma ya sofa ambapo alikuwa akiweza kuona korido yote mwanzoni mpaka mwisho bila kizuizi, kwa kutokea chini kwenye upenyo fulani hivi ulio katika sofa lile. Ishara ya mwisho ya Rebecca ilikuwa ikimaanisha Agent Kai aendelee kumhoji kwa sauti ile ile Mr. Nawazi Patrashi, na hii ilitokana na Agent Kai na Nawazi Patrashi walikuwa hawaonekani kama unatokea kutoka kwenye korido inayojia huku sebleni mpaka ufike lilipokuwa limetandazwa zulia, na akageuza macho kushoto ndipo unaweza kuwaona. Unaitwa nani mzee wangu? Akampachika swali kwa sauti ya kusikika barabara huku ikipakwa uzuri tu katika viunga vya ndani ya nyumba ile. Kila unasema wewe mtu unasema kwamba nakudanganya na kunionyesha kwamba unajua zaidi yangu, hivyo sina la kukujibu, unaweza ukafanya chochote kinachokuwa na kisi kwamba ni sahihi kwako. Jeuri iliendelea kwa Mr. Nawazi. Unajiamini sana mwindi wewe. Naomba kuwa mkarimu na uweze kunijibu vizuri maswali yangu, kwa sababu kama ukinyamaza unajisumbua tu, lazima nitajua mengi tu muda sio mrefu ujao. Asina neno linalokudanganya mtu mweusi. Nyinyi watu weusi ni wabishi sana na mnatamaa sana ya kupata mali kwa urahisi kutoka kwa watu kwa sisi watu weupe. Nawazi Patrashi akatumia mbinu ya kuchelewesha tu muda wa kuvuta mbele, kwa sababu yeye alikuwa ameshuhudia tu Rebecca akiwa anarudi nyuma kasi, kisha kama amejificha nyuma ya sofa ambalo linaangalia upande wa korido, lakini hakuwa ameyaona mawasiliano ya ishara ya Rebecca kumpa Agent Kai. Kwa kweli alikuwa akiangaliana zaidi na Kai, mgongo wake ukiwa umeelekea kule alipo Miss Rebecca. Hivyo alizugwa vizuri na mafundi hawa, ingawa kumuona tu anakimbia kurudi nyuma tena kwa kunyata kwake Nawaz ilikuwa ni ishara tosha kwamba rafiki zake wameshagundua kama amevamiwa. Hivyo unaonaje? Yaani unafikiri kwamba mimi ni hao wengine uliowahi kukutana nao? Mpaka sasa hivi unaongea na mimi kirafiki, unajiona kwamba mimi ni kama shoga? Ilikuwa naye anavuta weredi. Agent Kai alikuwa kashagundua kitu gani ambacho kinafanywa na mtu mzima, kipande cha mtu huyu anataka nini. Mbinu anayoitumia Nawazi Patrashi ilikuwa ni mbinu ambayo kwake Agent Kai ni nyepesi kuingamua, lakini naye pia alikuwa na lake alilokuwa amelipanga, hasa akimtegemea Miss Rebecca. Wewe ndio ambaye unajiona kama shoga, mimi sijakuona hivyo ndugu yangu. Na maswali yako ni kwamba hayajibiki tu. Sawa sawa, acha muda uongee, nitayajua tu mwenyewe hayo. Hapa alishindwa kuendelea kuongea kwa kuwa macho yake yaliyo ndani ya miwani yake maalumu yalikuwa yamegundua jambo kutokea nje kupitia dirishani. Ilikuwa ni dirisha la kutokea upande ambao yeye anauangalia. Miss Rebecca toka pale ambapo Agent Kai na Mr. Nawazi walikuwa wakimuona vizuri, alinua mkono kidogo juu ili usionekanike na asipopataka zaidi ya kule kwa bosi wake, kisha akawa amekunja ngumi na kuachia vidole vilivyokuwa vimetoa alama ya vidole viwili vilivyokuwa vimeshikana. Hii ilieleweka kwamba kuna watu wawili ambao walikuwa wanatokea kule ilipo korido wananyata kuja huko. Lakini kwa ufundi mtaalamu akatamani kumfahamisha Rebecca kwamba ameona dalili kwamba kuna mtu ambaye ananyatia kutokea nje ya dirisha, ila alishindwa kwa kuwa Rebecca alikuwa busy kuangalia wanapotokea watu, alionyesha ishara kwamba wako wawili. Hapa ndipo inapotakiwa akili nyingi sana, na ndipo ambapo mtu huyu anayeitwa aka The Solo Cat damu ilianza kumchemka, ikikatiza kwa kasi katika sehemu husika, ikisababisha akasisimukwa na kusikia harufu ya mapambano. Aligundua kwamba kuna hila inasogezwa na muda sio mrefu itaibuka kwa kasi, na akizubaa tu watapotea. Kwa kasi mkono wake wa kushoto uliokuwa umeshika bastola aliinua mita kadhaa kwenda juu, kisha risasi ikafyatuka na kwenda kuivunja taa aina ya balbu iliyokuwa ipo katikati ya dari iliyokuwa ipo katika sebule ile. Lakini kuna jambo alikuwa ametarajia litatokea kutoka kwa Mr. Nawazi Patrash na likatokea. Kwani jibaba lilikuwa limetumia fursa hiyo kuruka staili ambayo hutumiwa na mwanamieleka Goldberg wa WWE. Kwa wapenzi wa mieleka, hili jitu mtakuwa mnalijua. Ndicho Nawazi alikuwa amekifanya. Alichomoka kama mtu ambaye anayepiga mbizi baharini, kichwa chake kikiwa kinaenda kutua katikati ya tumbo la Agent Kai, na wote wakawa wamepaa kutoka pale aliposimama Agent Kai mpaka hatua 4 kurudi nyuma, ambapo kiuno cha mwili wa Agent Kai kikiwa kimetua juu ya sofa kubwa la kukalia watu wawili lililokuwa liko upande wa kulia mwa sebule ile pale unapokuwa umeingia kutokea kwa nje. Sofa halikuweza kuhimili nguvu ya watu wawili waliokuwa wamelidondokea, likafiatuka kwa nyuma na kufanya watu hawa waliokuwa kana kwamba wamekumbatiana kupitiliza. Na papo Agent Kai akili yake katika mchezo huu wa giza iligundua asipochukua tahadhari kichogo chake kitaenda kutua ukutani na kuleta madhara. Hapo aliirusha miguu yake kwa nguvu chini kabla hajavuka sofa, na ikawa ni kama vile alivyotarajia. Aliweza kunasa miguu yake akaulazimisha mwili wake uiname nyuma. Likatokea tukio la Nawazi aliyekuwa juu kupitiliza kwa juu yake. Shukrani kwa miwani aliyokuwa amevaa machoni mwake Agent Kai, ambayo ni miwani ambayo mishikio yake ya masikioni imetengenezwa ikanasa barabara kuzuia kutoka bila kutolewa kwa amri ya mkono au kulazimishwa sana kutoka kwa tukio kali na nguvu zaidi. Miwani iliweza kumfanya Agent Kai aweze kuona vizuri wakati Nawazi Patricia anapitiliza uso wake na kwenda mpaka ukutani kisha akajigonga. Jamaa hili liliweza kufiatuka mwili kama kifaru aisee. Mwili wake eneo la tumbo lilikuwa liko usoni mwa mtaalamu wetu The Solo Cat ambaye waga achezee fursa. Alishatambua kutakuwa hatari, kuna mashambulizi baina waliokuwa kinyapia dirishani na wale ambao walikuwa wanatokea koridoni na mrembo Rebecca. Haraka alitoa kisu kikubwa kutoka katika ala iliyokuwa kiunoni ikishikizwa na mkanda ambao alikuwa ameuvaa, kisha kisu kikawa kimekitwa pembeni ya tumbo la Nawazi upande wa kushoto, maana kilikuwa kimekamatiwa gangali kweli kweli kwa mkono wa kulia. Chini kidogo ya mbavu kikirudiwa kwa kasi mikito kama mitatu hivi, toa choma choma toa toa choma mara tatu, kikawa kimechomwa, kisha kikazungushwa kikapindishwa kwa nguvu kwenda juu, kikapindishwa kwa nguvu kwenda juu, kikatatua mbavu za chini karibia na tumbo la mwanaume. Mbavu huyu ambaye kelele za maumivu alizokuwa akipiga Kama ungekuwa upo hapo unasikia, ungelishangaa lijibaba likiwa linapiga hizo kelele kwa sauti kubwa na kali kweli kweli. Damu zilimwagika na kuruka kama bomba lilikuwa limepasuka na kumrukia Agent Kai zikimuunguza kwa moto wake mkali kweli kweli. Harufu ya damu ilisambaa kwa kasi na mtaalamu akatumia nguvu kuondoa miguu yake kwa nguvu kutoka kwenye sofa ambalo alikuwa amelala chini yake kwa mgongo wa sofa. Kisha akamsukuma Nawazi aliyekuwa anarusharusha miguu yake kwa maumivu ya kisu kana kwamba anatetea roho yake isiyoachana na mwili. Hapo Agent Kai akaona amalize tu, akajivuta kwa juu sawa naye kwa usoni, kisha kisu kikawa kimeenda tena kukita kwenye shingo, akavuta na kumkata koo lake, kitu ambacho Nawazi alikiona na hakuamini kabisa kama anauliwa kikatili namna hiyo. Alitapatapa sekunde chache, kisha Israeli malaika tunayeambiwa kwa imani zetu mbili zinazovuma zaidi duniani kwamba ndio haswa malaika mtoa roho akafanya yake. Bibi mrembo Rebeka upande wake, baada ya taa kuvunjika ghafla, hakujua kama aliyevunja taa alikuwa ni nani. Alichofanya, alihama kwa kasi kutoka alipokuwa kwa staili ya kujiviringisha kama taili, kisha kwa msaada wa miwani aliyokuwa amevaa ambayo nayo ilikuwa ni kama aliyokuwa amevaa kaka yake wa kazi. Alipoona anawaona vizuri watu waliokuwa wanatokea kwenye korido, akafiatua risasi moja kwa aliyekuwa upande wa kulia, na uzuri ilikwenda kichwani na kumpasua juu ya paji la uso wake. Aisee, akala mpao wa nyuma. Alipokuwa amerudisha bastola kushambulia kwa aliyekuwa kushoto, alikuta ni mwepesi, kwani aliweza kumuona akijirusha chini. Na Rebeka alishtuka risasi kadhaa zikiwa zinatua mgongoni mwake, shukrani kwa fulani aliyokuwa amevaa ndani yenye uwezo wa kuzuia risasi. Risasi alizokuwa ameshambuliwa zilikuwa zimetokea kwa dirishani na mlio wake ulidhihirisha ni risasi zinazotoka katika bastola aina ya 357 SNW Magnum. Rebeka moyo ulimlipuka kama amehama kwa kasi kwa staili ya kugaragara mpaka kwenye sofa la mtu mmoja, kisha akasimama na papo hapo kwa wepesi akaruka na kwenda nyuma yake. Jamaa alinusurika naye alikwenda na kujibana kwenye kona. Ukimya ulitokea ghafla kana kwamba hakijatokea kitu kabisa eneo lile. Kila mmoja hadi waliokuwa nje kwenye madirisha walitulia, wakiacha masikio yao ndio yafanye kazi zaidi na zaidi. Umeona bana. Bado tuko ndani ya Putrajaya District Sabaha, Malaysia. Ilikuwa ni wakati Agent Kai alikuwa amefanya mahojiano kwa sauti kubwa sana kana kwamba hayupo sehemu ya hatari, ikiwa ni makusudi kabisa ili aweze kuwavuta maadui pale sebuleni kutoka kwa walipo. Mtego kwake uliweza kufanikiwa kwa sababu toka chini huko sehemu ambayo ni sili unapokuwa unaingia nyumba hii, na ukiwa ni mgeni usiyehusika na mpango wao huwezi kabisa kugundua kirahisi kama jengo limeanzia chini na kujengwa vizuri, kulikuwa na vyumba kadha vyenye huduma zote za kibinadamu, zahanati ndogo na maabara ya kisasa na hata sehemu ya kufanya mazoezi ya gym na sebule moja. Walipokuwa bwana mkubwa hawa wakipanga mikakati kazi ya jinsi wanavyoweza kuondoka salama ifikapo muda ambao walipanga kuondoka saa 5 usiku. Waliweza kusikia vizuri maongezi ya Agent Kai na Nawazi Patrashi kwa sababu pale sebuleni na hata vyumba vyote vya nyumba hii vilikuwa na vinasa sauti, na ndio maana mtu anayejua kuhusu hili walikuwa wanatoka nje kuongea na simu zao kama walioona kwamba jambo wanalotaka kuona wakiongea si sawa kusikilizwa na wengine waliokuwa huko kwenye vyumba vya siri, ambako pia kuna runinga zinazopokea kamera za usalama zilizo nje kabisa ya ukuta na ile iliyo barazani ikichukua matukio kutoka getini. Baada ya kusikia kwamba wamevamiwa, waliweka mkakati wa haraka sana, ambapo mpango uliokuwa umeongozwa na Chen Ho alikuwa amepanga mlinzi wa Bizahara atoke kwa kuongozana na Mjapani mtaalamu na mkufunzi wa mapigano ya ana kwa ana Mr. Takasho kupitia mlango maalum unaoingiza watu kwenye handaki hili ambao upo kwenye chumba cha kulala kimojawapo kati ya vyumba ambavyo Agent Kai alipita akavichunguza kwa kuchungulia kupita dirishani. Hawa ndio walikuwa wametoka, na baada ya kugundua sauti ya mahojiano inatokea kwa pembeni wakiwa wao hawaoni wahusika, walijitokeza kutoka kwenye kile chumba mpaka koridoni na kuonekanika kwa mrembo Rebeka ambaye alikuwa akajificha nyuma ya sofa. Agent Kai alipokuwa amevunja taa tu na kuifanya sebule kuwa giza, iliwapa kigaziko kidogo watu wale na kumfanya Rebeka awashambulie na kufanikiwa kumuondoa uhai mlinzi binafsi wa Bi Zahara. Na hata Mjerumani Mr. Takasho alijirusha chini akiwa na maumivu makali sana baada ya kupigwa bega garagara na kujirudisha katika chumba alichokuwa ametoka. Dirishani alizunguka mtaalamu jasusi Chen Ho Hu. Ila wakati Anaweka hila zake za kuanzisha mashambulizi ya kuvizia aligundulika kwa Agent Kai, na ndipo hapo tulimuona mtaalamu mtundu wa mambo mwenye hila nyingi zaidi katika ujasusi akipata wazo la kuvunja taa, na wakati mkono wake ukiwa bado uko juu, ndipo Mr. Nawazi Patricia kama amefanya shambulizi la ghafla kwa kuruka kichwa kimetangulia mbele akitua tumboni mwa Agent Kai na kuwapaisha wote kurudi nyuma kama tulivyokuwa tumesikiliza dakika kadhaa zilizopita. Dakika 5 za ukimya zikatawala katika sebule ile. Rebecca, unanisikia? Aliongea kwa sauti ya kunong'ona Agent Kai akiwa kainua mkono wake wa kulia, ndio mkono ambao huaga anavaa saa yake tofauti na watu wengi wanaovaa katika mkono wa kushoto. Yes boss, akajibu Rebecca akiwa naye ameinua mkono wake wa kushoto kana kwamba anaongea kwa kujiziba mdomo akiwa kapindua kiganja chake. Nimeangaza kote sijakuona. Uko wapi? Nipo karibu na mlango wa kutokea nje boss. Nataka ni... Alikatizia kuongea baada ya kitu fulani hivi kutupiwa mle sebleni kikitokea dirishani, kisha kikaanza kutoa moshi kama ule unaotoka kwenye bomu la kutoa machozi. Rebecca, bomu la sumu ya kupoteza fahamu hilo. Najua, unajua unatakiwa kufanya nini, si ndio? Akaongea haraka haraka Agent Kai huku akiwa anatoa kitambaa cha jasho kutoka mfukoni mwake na kuanza kujifunga kuziba pua. Najua bosi, usihofu. Inabidi tuchukue hatua za haraka sana, na sivyo watatuzidi kete mbwawa. Akameongea mtaalamu baada ya moshi uliokuwa unatapakaa mle ndani kuanza kushika kasi kumsogelea kule alipo, na ndipo hapo akameanza kurudi kinyume nyume vile vile alivyokuwa kachuchumaa, na kisha akalitoa begi lake mgongoni na kulifungua, kisha naye akametoa bomu dogo na kurusha, na bila kuuliza akalirusha kuelekea kwenye dirisha lililokuwa limetumiwa na mtu aliyekuwa ameshambulia kwa risasi kumshambulia Rebecca, na hata kurusha kitu kidogo, lakini kumbe kimebeba moshi wa sumu ya kusambaa. Bomu lile dogo alilokuwa amerusha Agent Kai lilikuwa limeenda kugonga kingo ya dirisha na kisha likalipuka na kutoa mshindo wa nguvu huku likisambaratisha dirisha lote, na mtu aliyekuwa nyuma ya dirisha, jasusi wa Kikorea Choi Won-ho, alijirusha kwa kasi mbali na pale na kukosokoswa na vipande vya dirisha, kitu ambacho Agent Kai alikitegemea. Hivyo akatumia fursa hiyo kuinuka kutoka alipo, akamwona Rebecca, na alipogongana macho yao akamuonesha ishara kwamba ainuke, na wakaungana mbio hadi kwenye korido wakiruka maiti za mlinzi binafsi wa Bizahara, kisha wakakimbia kufuata korido ile hadi kwenye mlango ambao kunaonyesha kwa chini kulikuwa kuna michirizi ya damu ilikuwa imeingia hapo. Agent Kai akasimama na kisha kusukuma ule mlango ili achungulie ndani, na ndipo macho yake yalikuwa yamekutana na chumba cha kulala ambako hakuna mtu, licha ya michirizi ya damu kuonekanika dhahiri shahili ilikuwa imeingia mle na kisha kuishia humo humo kwa kusambaa sehemu mbalimbali. Twende mtu jikinge na sumu hii hapa ya moshi, inaonekana ina nguvu ambayo vitambaa vyote haviwezi kuzuia. Akaongea Rebecca kumwambia bosi wake huku akiwa kashaanza kusukuma mlango aingie. Ya, hakuna njia nyingine. Pia nataka tujue damu imeenda wapi wakati chumba hakina mtu. Hii damu inaonekana kwamba ni ya majeruhi wa muda mrefu. Wakati nimeshambulia kwa risasi kulimeshambulia watu wawili, mmoja ni yule pale kama mnavyomuona tayari ni marehemu, na mwingine nahisi ndo huyu aliyekuwa ameingia chumba hiki hapa. Chumba hiki kina jambo ambalo nalihisi. Unajua, wakati nakagua vyumba hivi kutokea dirishani kwa nje kabla sijawasiliana na wewe ukiwa huko nje kabisa huko, sikuona mtu katika vyumba vyote ikiwemo hiki pia. Kasoro tu kile ambacho nilikuwa nimemuona mwanamke, mke wa Mr. Logan. Jibu lipo humu na kila kitu, na ndio maana umeona damu inaonyesha miburuzo sehemu nyingi sana, hata mdondoko pia, lakini mhusika yupo huko sahi bosi. Ni kweli marehemu na majeruhi walikuwa wametoka katika chumba hiki. Mjadala ukaendelea kati ya Agent Kai na mrembo Rebecca wakitumia sauti ya kunong'ona, lakini si kitaratibu kama unavyoweza kuzani, la hasha. Walikuwa wakiongea kwa kasi sana wakiwa sambamba kabisa. Rebecca kupenda bosi wake awe anamuelekeza kila kitu taratibu na tahadhari. Alisukuma mlango sehemu ya kupita yeye, kisha akawa amechungulia ndani na papo hapo akapita. Chumba kilikuwa kina mwanga wa taa iliyokuwa inawaka muda wote. Alipokuwa ametizama juu akawa ameona kuna kamera, hivyo akatambua kuna mahali anaangaliwa na maadui wao. Haraka sana kama ameinua mkono wake uliokuwa umevaa saa akabonyeza sehemu, kisha akajifanya kama vile anajikuna sikio hivi lilokuwa liko upande wa kulia na kuanza kuongea. Bosi, usiingie, kuna kamera na inaonekanika kwamba kuna sehemu inaangaliwa. Akaongea kwa sauti ndogo sana, lakini aliamini kaka yake wa kazi alikuwa anaisikia, na ni kweli Agent Kai akiwa nyuma tu ya mlango alisikia kwa uzuri sana. Tazama pande zote za ukuta kama kuna kitu ambacho unaweza kukiona kilicho tofauti. Usipate jambo lolote la kuhisi unachokifikiri, tazama chini ya kitanda. Akaongea Agent Kai. Kisha kwa mbali ikasikika kisauti cha kuonyesha kitasa cha sebleni kikiwa kimefunguliwa, na ndipo hapo alikumbuka alimwambia Rebecca auache wazi. Wakati huo huo ule moshi wa sumu ulikuwa umesambaa sebleni, Na kuja kwa kiasi kidogo sana upande wenye korido ya kujia vyumbani, lakini si moshi wenye kuweza kumzuru ya Agent Kai kwa kitambaa alichokuwa kakivaa kuziba eneo la puani. Kusikia kwa mchakacho ule wa kitasa kulimfanya Agent Kai apepese macho yake upesi kutafuta kitu, kisha akakiona pembeni kidogo tu na alipo. Ilikuwa ni swichi ya taa ya pale koridoni, na haraka sana kama amevuta hatua mbili mbele akaizima taa, giza likawa litotoro kutoka sebleni kuja huko koridoni. Kama ujuavyo giza la mvua kubwa inayokuwa inanyesha linavyokuaga ndivyo ilivyokuwa mara hapa. Bosi, Rebecca aliita kupitia mawasiliano yao. Naam, Agent Kai alitikia huku akiwa amelala chini kwenye tiles sambamba na ukuta. Kichwa akiwa amekigeuzia kule sebleni, macho yalikuwa yako ndani ya miwani ya kazi yakiwa makini zaidi ya mamba mtoni. Kuna mfuniko hapa chini ya kitanda, uliokuwa umefunikwa na zulia kwa msambazo chumba chote mpaka chini yake. Hicho ndicho ambacho tulikuwa tunakikosa kuweza kukijua. Umejaribu kuvuta? Hauvutiki mkuu. Nimejaribu, inaonyesha kwamba umewekwa roki kwa ndani. Piga hata risasi, chumba kiwe na giza, kisha vunja kamera inayokuwa inachukua matukio, halafu tega bomu lenye uzito wa kuweza kufumua mfuniko. Ukimaliza njoo tusikilizie huko mlipuko. Rebecca kama mashine aise, alitekeleza maelekezo yote alikuwa ameelekezwa kwa kasi, tena akiwa anafuatisha vile vile alivyokuwa ameambiwa, na kisha akawa ametoka kasi hadi kwenye korido. Tayari mkuu, akaongea baada ya kulala sambamba na Agent Kai. Vizuri sana. Umefanya kwa kasi sana kama inavyotakiwa. Agent Kai aliongea kisha akamuonyesha ishara kwa kidole wawe makini kuangalia kule ilipo korido. Boom! Mlio mzito wa bomu likivunja kitu ulisikika kutokea katika kile chumba, na mara ving'ora vya hatari vikaanza kulia vikitokea katika dari aina ya gypsum zilizokuwa zimefungwa juu. Linda hapa, kisiingie wala kutoka kitu chochote kile. Mimi naenda kule kwenye kile chumba nilichokuwa nimemwona mwanamama mke wa Rogani. Akaongea Agent Kai kisha kama ameinuka na kuanza kukimbia kuelekea kwenye chumba ambacho alikadiria ndicho alichokuwa amemwona mke wa Rogani wakati akiwa anachungulia madirishani. Wakati anakaribia katika mlango wa chumba kile, macho yake aliweza kuona kupitia dirishani mtu ambaye alikuwa akivuka huku akiwa anajitahidi kuinama chini asionekanike kwa urahisi. Hapo Agent Kai akavutiwa kusogea lilipo dirisha lile. Macho yake aliweza kumuona mtu mmoja akiwa na wasiwasi wa kutosha anatizama huku na huko, kisha akasogea lilipo basi dogo la abiria ni Costa, akaingia ndani ya Costa na kujifungia mlango. Agent Kai akatulia kuangalia nini ambacho kinafuata kwa mtu huyo. Baada ya dakika tatu mbele gari lile likawa limewashwa na ilikuwa ni mlio mdogo sana kutokana na upya wake, ukiongeza na mvua iliyokuwa inasikika, lakini kama unakuwa ushuhudi kinachoendelea unaweza ukaachwa bila hata kujua. Jamaa aliacha iwake kwa dakika mbili, kisha kwa kasi aliitoa ikarudisha nyuma, na kwa kuwa ulikuwa mkubwa kupata taabu kuiweka sawa, na kisha akainyosha na kuitoa kwa kasi kuelekea mbele ya nyumba, na ilidhihirisha kwamba kuna maelekezo yanafuata. Gari ya Costa inaondoka. Akaongea kwa kasi Agent Kai, kisha kama amesogea ulipo mlango wa chumba alichokuwa akakusudia kuingia, akajaribu kunyonga kitasa kikakubali, akasukuma mlango na ukakubali. Akachungulia kwenye uwazi mwembamba ndani ya chumba, hakuona mtu zaidi ya runinga tu ambayo ilikuwa ikiwaka vile vile kama alivyokuwa ameona wakati yupo kwa nje. Hapo hakusubiri kuambiwa, akajua kwamba kuna jambo limo katika nyumba hii. Rebecca, kuna hatari kubwa tukawapoteza ndugu zetu. Haraka sana tutoke humu ndani. Kabla hajamaliza kuongea alikatizwa na Rebecca mwenyewe. Nimeona gari linapita bosi kwa mbele barazani, na kisha kama geti limefunguliwa. Kuna ile mtu aliyemsikia kwa sebleni alikuwa anafanya hila fulani hivi. Njoo kwenye hiki chumba, kuna mlango nimeuona hapa wa kutokea. Usithubutu kutokea kwa mbele kuwafuatilia. Tayari Agent Kai aliweza kuona mlango wa ukuta kujiachia katika chumba hiki alichokuwamo yule mwanamke mke wa Rogani, Mizahara. Kwa kasi aliundia mkakati, akaweka bomba baruti kisha akaiwasha na kutoka katika chumba kile, na sekunde tu toka alipokuwa ametoka baruti kalipuka na kuvunja ukuta ule. Kabla hajarudi ndani, Rebecca alitokea na wote wakawa wamejiunga mbio kutoka katika chumba kile kwa nje kabisa wakiwa na mabegi yao mgongoni. Hatuwezi kuiwahi ile gari kule ilipo, kisha tukawawahi hawa watu waliondoka hapa, inabidi tutumie magari mojawapo kati ya hizi gari. Akaongea Agent Kai, lakini akakutana na uso wa kukata tamaa kutoka kwa mrembo Rebecca. Kisha binti akamuonesha matairi ya zile gari. Shenzi, wametuwahi. Kwa maana hiyo wametafuta plan B. Akaongea the Sorket. Kwa nini nasema plan B? Kwa nini plan A ulikuwa ukijua? Walikuwa wameshaanza kukimbia kuelekea getini wakati wakiwa wanaendelea na maongezi. Nimehisi jambo, hebu simama. Akaongea tena mtaalamu. Vipi tena? Akauliza Rebecca wakiwa wamesimama karibu na kona ya nyumba ambako ukipita unatokea ua unaoelekea getini.
Tuendelee msikilizaji, na nini ambacho mtaalamu The Soul Cat Agent Kai amekigundua katika nyumba hii na kufanya wasimame, wakati pia ameingiwa na mashaka ya kwamba kunawezekana kuna hila imefanywa kule ndani, kama sio kutegwa mabomu na vitu kama hivyo. Kwa nini leo kushangaa shangaa hapo? Usikose kuungana nami katika sehemu inayofuata msikilizaji, itakuwa ni sehemu ya pili ya msimu wa tatu wa simulizi yetu nzuri iitwayo Mshangao. Ikimesimuliwa na director ni kimetungwa na Agent Sky au mwite KHM Musa. Director ni kutoka Simulizi Mix hapo, na unaipata simulizi kupitia ndani ya S Mix App. Hii ni Android application. Kama unatumia iPhone tucheke kupitia WhatsApp nambari 0677062012. Utaipata simulizi mpaka sehemu ya mwisho kabisa ipatayo sehemu ya 5 ya msimu wa 3, ili tuanze simulizi mpya inayokwenda kwa jina la Jino kwa Jino, ambapo mtaalamu huyu Agent Kai anatuma kwenye mission na kwenda kumtafuta rafiki yake ambaye alikuwa kitengo cha CIA, kitengo cha kupambana na madawa kulevya, ambaye aliaminika kwamba alikuwa amepotea miaka 7 iliyopita, lakini ikaonekana alimtumia ujumbe katika barua pepe kuonesha kwamba yuko sehemu hiyo rafiki yake na anapitia wakati mgumu, na katika barua pepe inaonyesha kwamba anahitaji msaada wa Agent Kai kwenda kumkomboa. Ndipo mwamba anaingia katika operation na kwenda kumtafuta, lakini anafika huko anakutana na kikundi hatari kweli kweli cha uuzaji wa madawa kulevya katika nchi ya Guatemala kinachokuwa na makao yake makuu ndani ya nchi ya Mexico, kikiongoza usambazaji na uuzaji wa madawa kulevya katika nchi za Amerika Latin America. Lakini mwamba anakwenda kutikisa kikosi hicho cha uuzaji wa madawa kulevya ambacho kimeshindikana mpaka na serikali jumuiya wote wa Latin America. Lakini mwamba Agent Kai anawashia moto kisawasawa. Kuipata simulizi hiyo kama kawaida ndani ya S-Mix App inapatikana sasa hivi ninavyokuwa nakusimulia katika sehemu hii. Lakini pia unaweza kuipata kupitia WhatsApp kama unatumia iPhone 0677062012. Simulizi ya Jino kwa Jino ni moto unawashwa hatari huko ndani na The Soul Cat mwenyewe. Tukutane katika sehemu inayofuata. Bye bye.